Karibu tena mtazamaji, na Waswahili wakisema kwamba kovu usidhani kapoa, basi taswira ndiyo hii. Huku serikali ikikaza kamba katika kupambana na ukeketaji, makovu ya waliopitia njia hiyo ni mwiba. Wasichana wengi katika kaunti ya Tana River wanaendelea kupitia madhila ya athari za kutahiriwa, hasa katika ndoa zao, hali inayovunja ndoa nyingi.
Licha ya ripoti kwamba ukeketaji umekoma, wanawake wengi eneo la Hola, kaunti ya Tana River, wanapitia madhila chungu nzima. Huyu ni Halima Ali mwenye umri wa miaka 31, anakiri kwamba maisha yake yamechukua mkondo mpya na anaishi na kovu lisilosahaulika.
Mtoto wa kwanza ilinipitisha shida sana, siku 7 ilikuwa mimi naumwa na mtoto hapiti. Siku ya 7 ndio nilipelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali nimeambiwa njia imefunguka, lakini mtoto hawezi pita hapo mahali kwa sababu ilishonwa. Nikafanyiwa operation, upasuaji. Sasa mtoto vile ilikuwa amekaa sana kwa tumbo, masaa yake ya kuzaliwa amepita. Nikatolewa kwa juu, hatembei, haongei, ako hivyo hivyo tu. Na ako na miaka 12 saa hiyo mtoto.
Hali ni sawa na hiyo kwa Haliwa Yusuf mwenye umri wa miaka 28 ambaye anapitia maumivu sihaba.
Imepasuliwa mara tano mpaka saa hii tumbo imefura, imeuma, silali siku, mzee imetoroka wakati mimi niko mgonjwa mgonjwa imewasha.
Wawili hawa ni miongoni tu mwa wanawake wengi wanaopitia masaibu tele kutokana na athari za kukeketwa.
Tunatoka hadi ya katika dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu dini haituruhusiwa kukatakata mwanamke na kufunga tena kushona.
Kulingana na daktari katika hospitali ya rufaa ya Hola, waathiriwa wa ukeketaji hufika hospitalini mara kwa mara.
So at least we can receive 5 to 6 cases of FGM, but majority of them tutawapata pale maternity when they come for delivery.
Juhudi za wadau tofauti yakiwemo mashirika ya hamasisho kama Brighter Society Initiative Kenya zimeanza kuzaa matunda, kwani vijiji vya Wata, Hamesa, Malakoteni na Ghafuru sasa vimeasi kaida hiyo potovu. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.